Leo ni siku ya tatu ya safari yetu ya kuitembelea Zanzibar, ambao ni utaratibu ambao tulijiwekea kwamba katika kipindi cha mapumziko ya wanafunzi basi wale wafanyakazi wa campus ambao watakuwa tayari wanaweza kashiriki. Kwa hiyo tulianza safari tarehe 26 juzi alfajiri saa 11 kwa kutumia SGR kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam, na tukafika mapema saa 2 asubuhi na tukaenda kwenye boti na tukaanza safari ya kuja Zanzibar. Na tulipofika Zanzibar siku hiyo day 1 tukaanza kutembelea Nungwi. Nungwi ni sehemu ambao wanapatikana kobe, michezo ya kucheza na kobe, kuogelea na kobe, lakini pia kuna maeneo mengine ya mapumziko ya ufukweni. Na hiyo siku ya kwanza ikawa imeishia hapo. Of course kwa wale wapenzi wa mpira, jioni yake walishiriki kwenye mechi iliyokuwa ikifanyika pale uwanja wa Amani Karume. Yeah, kwa hiyo siku ya pili jana tulitembelea, tulienda Blue Safari ambao kuna michezo ya kuogelea na kuogelea pamoja na sehemu mbalimbali za kupumzika na sehemu za kupata seafood. Kwa hiyo siku ya pili ikawa imeenda hivyo. Sasa siku ya tatu leo ilikuwa ni kuitembelea Kizimkazi. Kizimkazi ni kijiji cha, historia inasema ni kijiji cha wavuvi ambayo inapatikana kusini mwa Unguja na ni kama kilomita 59 kutoka katikati ya mji, yani Zanzibar mjini. Kwa hiyo tumetoka kule alfajiri saa 12:30 na tumefika hapa asubuhi tu. Lengo la kutoka asubuhi ilikuwa ni kwamba tuweze kuwahi kuwaona dolphin, kwa sababu hilo ndio ilikuwa lengo kuu. Na wataalamu wanasema kwamba mkichelewa kufika unakuta dolphin tayari wameshaondoka, wameenda kupumzika. Kwa hiyo ilitufanya tuwahi na tukafika hapa mapema na tukaanza safari ya kuelekea huko majini, na tunashukuru tumeweza kuwaona na kila mtu amefurahi, na sio wafanyakazi wa CBE peke yake, kuna Watanzania na kuna wageni ambao sio raia wa Tanzania, wote kwa pamoja kila mtu amefurahi. Lakini ili eneo la Kizimkazi ni eneo ambalo ni karibu na hii miji ya kusini, kwa mfano Makunduchi, Paje, pamoja na maeneo mengine. Kwa hiyo kwa utalii wa dolphin ili ndio eneo maarufu sasa kwa wanaotoka maeneo huko kusini. Lakini nikiongelea blue economy, kwa maana uchumi wa bahari, niseme tu kwamba huu ni uchumi ambao ni endelevu ukitumika vizuri. Mimi kama mtaalamu wa mambo ya biashara na natoka kwenye chuo cha elimu ya biashara, naona kwamba ni fursa, kwa sababu bahari hatutegemei itakauka leo, bahari itakuwepo milele na milele, na hao dolphin hatutegemei wataisha leo, watakuwepo milele na milele. Kwa hiyo ni kwa jinsi gani tunajipanga na kuona hizo fursa na kuweza kuzitumia ili ziweze kuongeza ajira kwa vijana, lakini pia ziweze kuongeza pato la taifa. Lakini kingine pia hii pia inavutia uwekezaji. Kwa hiyo utaona kwamba sekta binafsi, sekta za huduma, kwa mfano huduma za hoteli zinapata fursa za kuweza kupata kipato, kwa sababu wageni wanaokuja huku wanahitaji sehemu za kupumzika, wanahitaji sehemu za kula. Lakini kingine pia tunaweza tukasema kwamba ikitumiwa vizuri hii sekta pia inasaidia kwenye sekta zingine. Tumepita maeneo ya hapa Kizimkazi, tumeona kuna biashara ndogo ndogo nyingi sana ambazo kwa sehemu kubwa au wateja wao wakubwa ni wale wanaokuja kutembelea huku Kizimkazi kwa lengo la kwenda kuona dolphin. Kwa hiyo niliona niliongelea kwa kifupi kwa sababu ni kitu ambacho inaingiliana na sekta zingine, na ikitumiwa vizuri hizo rasilimali tunategemea kwamba zitaleta tija kwa taifa, zitaongeza fursa za ajira na kukuza biashara.